JCM, na nimefurahi kuwa hapa. Wakati nilikuwa nimekaa pale chini, nilikuwa nimeangalia hawa watoto na ninaona kwamba hawa ndio leaders wa kesho. Mtu ataweza ona hii shule aseme labda ni watoto wa masikini wanasomea hapa juu hawana viatu, hawana nguo. Lakini hawa ndio viongozi. Hawa ndio viongozi. Na huwa tunawaombea sana watoto, huwa tunawaombea sana na mtaenda mbali. Asanteni sana.
Thank you. Let us appreciate Reverend Joy anapokuja kutusalimia.
Thank you so much, my bishop, patron, the leadership of the church in absentia, principal of this church, of this school, sorry, the teachers, wazazi, and the students. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson. I'm so humbled to be here. And to the
Leadership.
wanaitwa
Teacher.
teachers. No, the principal. Nikuite principal.
Ni principal.
Ni principal.
Iko na JSS.
Oh, yeah. Sikuwa nataka kukosea. To the principal, I'm so grateful. As I told you yesterday, my organization deals with the kids with autism and cerebral palsy. And I'm so grateful to see your school inacater kwa watoto. You know, most of the schools that we go to hazinanga hizo classes. Na pia wazazi nawaomba wale ambao wako na wao watoto tukubali kuwapeleka shuleni, tusiwafiche nyumbani, because most of the time tukienda kuwapata nyumbani they don't know even anything, kwa sababu ni watoto ambao hawajaifunzwa masomo. And tuko na example hapa, kuna shule ambayo inacater for those kids. So thank you so much, principal. I'm so honored and I will be here sasa tuongee mambo ya hao watoto na vile tunaweza wasaidia. To the students, hello. Hello. As I leave you, nataka you promise me one thing. Tuko pamoja? Number one, you listen to your teachers. Si ndio? Number two, you listen to your parents. Number three, you remember to forgive each other. As you are growing up, kuna vitu mingi ambazo zitawakwaza kwa roho zenyu. So forgiveness is key. Sawa? And also, wherever you're lonely, msisahau kuna Mungu. Si ndio? Muombeane, mpendane na muweke hii shule kwa amani. Na number 5, you guys remember to study hard. Education is the key to success. Tuko pamoja? If you want to be an important person in the future, if you want to be a president, if you want to be a doctor, if you want to be a pilot, you have to study. Sawa? God bless you so much. Tutarudi tena na tena, na tunawapenda. Na mkienda nyumbani, wale ambao wazazi wao hawajakuja huku, mfikishe salamu zetu na mseme Kafagara imewasalimia. Sawa? Mungu awabariki.
Thank you so much, Reverend Joy, kwa sababu ya kutembea na kuja kuongelesha watoto. Yeye kanisani, yeye ndiye huangalia watoto ambao wako na condition ya cerebral palsy na autism. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumempatia kanisani, na ndiyo maana tuko hapa, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yetu. Are we together? Tuko na rafiki ametoka all the way from the western region of Kenya. Wangapi wanajua Dan Wema? Unamuonaga kwa simu akifanya nini? Akichangisha. Dan Wema anafanyanga hiyo kazi ya Compassion, na yeye ndiye ambassador wetu wa Compassion in the Western region. Situpigie Dan Wema makofi akikuja kutusalimia. Karibu sana Dan Wema, my brother from another mother. A man full of compassion heart. Akuje atusalimie, si ndio? Imagine ametoka all the way from Western juu yenu, simumpigie makofi. Karibu sana Dan, tusalimie hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mimi naitwa Dan Wema, yule jamaa huwa anavaa matambara, anakuja anakuambia, mama, kwa siku 3 sijakula kitu, unaweza nisaidia shilingi 10 angalau nikule ndizi. Ukinipea na mimi nakupea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sitafanya social test kwa sababu watu wamenijua.
Lakini kuna Bishop, kuna huyo madam ambaye ametrain nao watoto special. Nataka nikupatie 10,000 just to appreciate you.
Aya, walimu wa special wako wapi?
Yeah. Nitawapatia 10,000 just to appreciate them for the good work they're doing. Na hao watoto mimi nimependezwa sana na Kiingereza yao, maana mimi nakumbuka siku moja nikiwa kwa gari, na hiyo gari mzungu ndiye alikuwa anaendesha. Sasa huyu mzungu alifanya mistake moja, akateremsha kioo chini. Mimi na rafiki yangu tukiwa tumeketi huko nyuma, Kiingereza hatujui kuongea, na hiyo wakati tuko form 4. Sasa tukawa tuna discuss na huyu jamaa, tutaambiaje mzungu kwa Kiingereza asongeshe kioo juu? We, niwaambie vile beshte yangu alisema. Beshte yangu alichoka, maana hiyo gari baridi ilikuwa inaingia vumbi. Sasa huyu beshte yangu akaangalia mzungu akasema, "Hey mzungu, up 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 the window." Ushaitaka kucheka na hiyo kicheko unakifunga, mimi nikapasuka. Huyu jamaa eti sasa ana correct, ndiye akaharibu kabisa. Mzungu akamuuliza, "Hey man, what are you saying? I'm not understanding anything." Huyu jamaa tu kurekebisha akasema, "Hey mzungu, I'm saying climb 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 the window." Sawa watoto, Kiingereza yenu iko sawa na Mungu awabariki sana. Bishop, thank you for always supporting me. You have been so much supportive. May God bless you and keep on praying for me. Nakupenda sana. Thank you. Stay blessed.
Pigieni Dan Wema makofi mazuri. Yeye ndiye compassionate ambassador wetu kule upande wa Western. Halafu kufunga upande huo wetu, Alex all the way from Joy Millers, nataka uje hapa pia usalimiane hapa. Walimu wako hapa, njooni kama mmepita, wacha walimu waje hapa. And then we get Alex all the way from Joy Millers kule headquarters, kule factory, wacha naye atusalimie.
Githunguri, hello. Githunguri, hello. Aya, kama unaniona nisalimie, nisalimie hapa, nisalimie hapa, salamu za Kavagara, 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 Kavagara. Aya, good. So, vile umesikia mimi naitwa Alex. Sijasalimia wazazi. Hey, hey. Wazazi, hello. Mko poa? Aki mnafanya kazi mzuri. Unaona vile watoto wanakaa vizuri. Aya, so my name is Alex, kutokea pale Joy Millers Limited. And Bishop, mimi sinanga maneno mingi ukishaongea. Sababu as you all know, sisi ni watengenezaji wa unga number 1. Unga number? Unga number? Unga number 1 ni gani? Sijasikia. Unga number 1 ni gani? Unga number 1 ni gani? So ukienda nyumbani unaambia mzazi unataka kula unga namba ambayo ni unga gani?